Wakati jamii ikitegemea walimu kuwa sehemu ya malezi kwa watoto, hali hiyo imekuwa tofauti kwa mwalimu Tunu Brown mwenye umri wa miaka 37 wa shule msingi Senjele kutoroka kituo cha kazi baada ya kutuhumiwa kumbaka mwanafunzi wake wa darasa la sita. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Teopista Mallya amethibitisha kutokea kwa tukio hili.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya mwanafunzi wa shule ya msingi kubakwa na mwalimu wake. Ni kwamba tarehe 17 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 4 na dakika 45 asubuhi huko shule ya msingi Senjele ambayo iko Nanyala, tarafa ya Iyula, mwanafunzi anayeitwa Neema Julius miaka 14, mwanafunzi wa darasa la sita, alibakwa na mwalimu wake anayejulikana kwa jina la Tunu Brown. Na ni kwamba huyo mwalimu alitumia kumlaghai huyo mtoto kwamba atakuwa anamsaidia katika shida zake mbalimbali alizonazo nyumbani kwao. Lakini baada ya tukio hili kuripotiwa, huyu mwalimu ametoroka. Kwa hiyo tunaendelea na jitihada za kumtafuta ili aje ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Niseme tu kwamba kwa mkoa wa Songwe matukio ya ubakaji ni mengi, na wanafunzi wanadanganywa na walimu wao au na watu wengine kwa madai kwamba watawasaidia au watawaoa. Lakini wito wangu kwa wanafunzi ni kwamba kazi ya mwanafunzi ni kusoma. Masuala ya kwenda kujadiliwa, kusaidiwa au kuolewa sio sahihi. Na nitoe wito pia kwa wananchi wa mkoa wa Songwe watusaidie kuendelea kutupa taarifa za watu ambao wanafanya ukatili dhidi ya watoto, kwa sababu ukiangalia mtoto ana umri wa miaka 14 ni mtoto mdogo na alikuwa anastahili kuendelea kusoma bila kufanyiwa ukatili wowote.
Kwa upande wake, mtoto baada ya kupata ridhaa ya wazazi wake anaeleza namna alivyofanyiwa ukatili na mwalimu wake.
Neema Julius Mwambipile alinituma mtu aje aniite, nikaenda, akasema nikukute nyumbani. Kaenda kwake nikanikuta nje, akasema ingia ndani. Kaingia ndani akanipa kiti nikakaa. Akasema unaishi na nani? Nikamwambia naishi na babu na bibi. Akasema unataka nikusaidie nini? Nikamwambia hamna kitu. Akafunga mlango akanivutia chumbani, akanibaka. Naitwa Mwalimu Brown.
Anafundisha darasa ngapi?
La sita.
La sita.
Ndiyo.
Ndio alikuwa mwalimu wako wa darasa?
Ndiyo.
Baada ya hapo ulichukua hatua gani?
Nikawa narudi nyumbani, nikawa nalia, nikakutana njiani na Baba Amosi, ndio akawa ananiuliza, nikamuelekeza, akasema twende shuleni. Akasema nisifike shuleni, akaniacha nimekaa kwenye miti. Ndio akaenda kuambia walimu, wakawa ndo wakawa wanabisha. Akaja na mwalimu mmoja, mwalimu akaniuliza na nikamwambia, ndio akasema tukifika shuleni ndio ujage na wewe.
Naye Rosi Mwampashi, bibi wa mwanafunzi, amesema amewalea watoto katika mazingira magumu.
Mimi naitwa Roda Mwampashi na ni mjukuu wangu huyu aliobakwa Neema. Nimewalea watoto hao kwa shida mwalimu. Nasema watoto wangu wasome, watoe ujinga, baba yao maana haeleweki. Hasa niwasomeshe watoto wangu, nafanya kazi ya kuchuna hata kamba, nasuka kamba, bibi wa watu, watoto wasome. Lakini nashangaa kitendo hicho mwalimu ambao nilimtegemea mwalimu kusema ndio atanisaidia msaada wangu, tena ndio ameenda kufanya uhalifu kwa mtoto wangu, kwa mjukuu wangu. Ndio naposikitika hapo baba yangu. Na sina msaada wowote. Maana mimi nasema Mungu ndio msaada wangu. Sasa kama kuna serikali itanisaidia, nitashukuru. Sasa alivyoletwa na mwalimu siku ule akasema mama wewe usiwe na wasiwasi. Nikasema nije shuleni. Akasema wewe usije. Mbona hili swala tumepeleka serikalini, itashughulika serikali. Usije. Ndio mimi nikawa nimenyamaza mpaka leo.
Babu wa mwanafunzi Hakimu Mwambipile amesikitishwa na kitendo alichotendewa mjukuu wake.
Kuta habari inakuja tena. Kuna mtu anakuja kuniita kusema bwana, mtoto moja mbili iko hivi na hivi na hivi. Imefanywa hiyo. Kasa basi ijue mbele ya nani, mbele ya nani ya safari. Tuende nenda kumpeleke nani akapima. Kweli shuleni kule wakaenda naye akaenda kumpima hospitalini, akasema kweli mtoto ameharibiwa. Basi ikabaki ni hivyo tu, mimi na babaika hivi. Naomba serikali nisaidie huyu kijana kamatwe.
Tukio hili limemuibua Tabita Bugali, mkurugenzi wa Sauti ya Mama Afrika. Mbali ya kusikitishwa na tukio hilo, ameomba sheria ichukue mkondo wake.
Kwa kweli vitendo vya ukatili hasa kwa watoto Wakiwemo wanafunzi, ni vitendo ambavyo vinapingwa na kila mmojawapo, yaani kama jamii ni lazima tuvipinge, kwa kuwa tayari tunakatisha ndoto za wale watoto. Yaani mtu ana ndoto yake, lakini sasa ukishambaka, ukishamlawiti, tayari atapoteza ile hisia yake ya ndoto yake itapotea. Kwa kuwa nini? Tayari hata kisaikolojia anakuwa ameathirika, kimwili umeshamkatili, yaani yeye anapata ukatili wa aina zote pale utakapombaka, utakapomlawiti. Kwa hiyo mimi bado naendelea kwamba jamii tubadilike, yaani hata zile hisia au wale wanaotuambia kwamba ukimbaka mtoto au ukimbaka mwanafunzi ili utapata mali, lakini lazima tuvipinge kwa kuwa hivi vitendo vinaonekana kwamba sasa vimesha shamiri, yani ndani ya familia, baadhi ya walimu, baadhi ya wazazi, baadhi ya jamii zinafanya hivyo vitendo. Wito wangu kwa jamii ni kwamba turudi kama zamani, kwamba mtoto wa kwangu ni wa kwako, tuwajali hao watoto, ni watoto wetu sisi. Mtoto anapobakwa, chukua hatua kama umemwona. Ukiona vitendo kama hivyo, chukua hatua. Lakini bado nasisitiza, nalia sana na serikali iimarishe zile kamati za ulinzi na usalama wa mtoto, mama na mtoto kule kwenye mitaa. Zile kamati ziko, lakini hazifanyi kazi kutokana na kwamba hazijaimarishwa, haziwezeshwi. Zingewezeshwa zile, mimi naamini hivi vitendo vingine vingepungua sana.
Hata hivyo, afisa elimu msingi na mwanasheria wa halmashauri wilaya ya Mbozi, licha ya kupewa maagizo na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbozi, hawakutoa ushirikiano kwa kile walichodai mwandishi anapaswa kuandika barua ili taarifa hii iwe hadharani, hali inayoashiria ni namna ya kuficha uovu uliofanywa na mwalimu Tunu Brown. Kutoka hapa wilaya ya Mbozi mkoa wa Songwe, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamanga wa MbeyaYetuOnlineTV.